Ngoja turuhusu simu kwanza tupate maoni mbalimbali.
Kutudogeza tu.
Tuanze kuyakusanya maoni mbalimbali alafu tujue tunakwenda katika mlengo gani. Ikitokea mjumbe yoyote wa bodi atazungumza nasi basi itapendeza zaidi.
Basi hamna shida mzee.
Halo?
Maulidi, habari.
Safi, nani mwenzetu?
Unaongea na Mrisho.
Nani? Simu yako haiko, hebu simama vizuri kidogo maana sikupati vizuri. Halo? Halo? Naona mawasiliano haya si mazuri. Manake tunataka kujua nani haswa anakwamisha mchakato huu. Mo anawatuhumu FCC wanaukwamisha mchakato huu. FCC nao walishatoa mwongozo huko nyuma.
No.
Lakini leo tunawauliza nao tunaona sarakasi pia nyingi zinaendelea. Nani anayeukwamisha mchakato? Sasa ngoja tucheck katika line hii hapa.
Jaribu tena.
Tuweze kujua wapi wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sports Arena, mwana michezo popote pale ulipo, ni FCC Day. Tunaangalia kuhusiana na tume ya ushindani inavyoushughulikia mchakato wa wekundu wa Msimbazi Simba. Halo?
Naam Maulidi, nakupata.
Naam, nani mwenzetu?
Unaongea na Abdulaziz Mrisho Mgawe
Ndio.
kutoka Tabora. Nafikiri awamu ya kwanza tuliwahi kuzungumzia jambo hili la mabadiliko ya Simba.
Ndio, sasa tayari tumemsikia mwekezaji wa Simba Mo Dewji anasema FCC wanaukwamisha mchakato huu. FCC tumewapigia leo mkurugenzi hapa kama ameruka kimanga, tumwandikie barua tufanye nini? Nini tunapata picha hapa ukwamishwaji wa
Kwanza mimi ningependa kwa Watanzania wote tuweze kupeana maarifa juu ya tulikotoka, tulipo na wapi tunaelekea na kwa nini mchakato wa Simba umekwama. Kwa ufupi unaweza ukasema kwamba mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu vyetu vya kijamii kutoka kwenye mfumo wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa hisa yalikuwa yanazuiwa, yanakinzana na sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa BMT namba 12 ya mwaka 67 pamoja na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 71 ambayo ilikuwa inakataza kabisa vilabu vya wanachama kwenda katika mfumo wa hisa. Lakini kutokana na hitaji la vilabu vyenyewe vilikuwa vinataka kwenda katika mfumo huu, ndipo ambapo ililazimika sasa klabu ya Yanga kutaka kukodishwa kwa Yusuf Manji na Simba wakapelekewa proposal na Mohamed Dewji kwamba wanahitaji kuweza kupata mtaji. Lakini serikali ilitoa barua tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2016 kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT, ambapo katibu wake Mohamed Kiganja alitoa barua hiyo ya kusitisha michakato hiyo mara moja ili kupisha serikali kufanya marejeo ya sheria yenyewe na kuona kipi kitoke, kipi kiongezwe kwenye kanuni na sheria. Na kiukweli sheria ilipelekwa bungeni ikaenda kujadiliwa, ikajadiliwa na pakafanyika mabadiliko ambapo kanuni ziliongezeka, kanuni ikaongezeka namba 18A na sheria yenyewe ikawa imefungua milango kwa vilabu hivi kwenda kwenye mfumo wa hisa.
Ndio.
Sasa ukisoma kanuni namba 18A kipengele cha kwanza kinasema chama au klabu yoyote ya wanachama ikiamua kuuza hisa zake italazimika kutenga 51% kwa ajili ya wanachama na 49% kwa wanaotaka kununua. La kwanza, Simba Sports Club ni taasisi ya umma ya watu, si ya mtu mmoja. Kampuni zilivyosajiliwa, kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited ni private company, Mo ni private company ambayo is okay, lakini muungano wao ulitakiwa kutengeneza PLC, yani kampuni ya umma, yani public limited company, kwa mujibu wa sheria ya makampuni ya mwaka 2002 KEP namba 212. Lakini kampuni iliyokwenda kutengenezwa baada ya muungano ni kampuni private ambayo ni Simba Sports Club Limited Company.
TRA bwana mwananchi.
Hiyo kampuni haina sifa ya kuwa mentioned kwenye soko la hisa kwa sababu ni private. Yani ni sawasawa leo Wasafi hawezi kuwa mentioned kwenye soko la hisa kwa sababu ni private kwa mujibu wa sheria za makampuni.
Kwa hiyo FCC wanampa mwongozo Mohamed Dewji na viongozi wa Simba, rejeeni mkafanye 1 2 3 4. Lakini kwa sababu sijui wana interest gani viongozi wetu, wanashindwa kufuatisha yale ambayo FCC wanakuwa wanasema. Matokeo yake tumekuwa tunakimbilia kwenye social network kwenda kulaumu kwamba tunakwamishwa.
Lakini huu mchakato FCC wenyewe walishasema kwamba mpaka Disemba ili jambo litakuwa limekwisha, lakini Disemba imepita.
Hapana, tunakwamishwaje wakati sheria ziko wazi?
Hamna kitu tunachokiona mpaka Mo amepaza sauti hivi, basi anaona kabisa anakwamishwa.
Yaani Maulid, ni kwamba ukimuuliza mmiliki wa kituo chako cha radio kwamba alifuata taratibu gani mpaka kuweza kumiliki kituo cha radio, atakwambia biashara yoyote ina taratibu zake. Ile ni biashara.
Lakini na yeye pia ana biashara zake anazimiliki na anajua taratibu za biashara.
Na
Wewe unafikiri yeye asijui taratibu hizo unazozungumza wewe?
Mohamed anazijua taratibu za biashara, lakini kama
Sasa si ndio maana anaona hapa anakwamishwa.
hapana hahamishi, kwa sababu kama ilitakiwa Mohamed aje atuambie, jamani, FCC waliniomba mimi nilipe milioni 8 nililipa. Waliniomba nilipe milioni 80 kwa ajili ya mchakato nililipa. Waliniomba nyaraka fulani niliwapelekea. Waliniomba hiki niliwapelekea, lakini bado
We unajuaje kwamba ameshazipeleka pengine, na ndio maana anasema kwamba anakwamishwa?
kwa sababu unajua.